Hatima ya kamishna wa IEBC IreneMasit inaning'inia huku mahakama inayoongozwa na Jaji Aggrey Muchelule ikianza kuandika uamuzi huo kufuatia kukamilika kwa kusikilizwa kwake kwa miezi 2. Masit amekuwa akikabiliwa na mashtaka ya kuhujumu uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na wasilisho lake la mwisho liliwasilishwa na wakili wake Donald Kipkorir. Katika wasilisho hilo alifanya jaribio lake la mwisho la kumshawishi hakimu amwondolee mashtaka yote yaliyokuwa yakimkabili, akisema hakuna ushahidi unaomhusisha na tuhuma hizo. Wasilisho la mwisho lililotolewa na Masit liliibua makosa ya kimsingi yaliyofanywa na mahakama hiyo katika uchunguzi wao, ikisema kwamba ushuhuda mwingi dhidi yake haukuwa na uhalali wowote na ulikuwa na upendeleo. Aliitaka mahakama hiyo kutupilia mbali mashtaka yote yanayomkabili, akisisitiza kuwa mashahidi hao waliegemea hati za kiapo za Chebukati na kile walichoripotiwa kuona kwenye runinga ambazo zilikuwa tetesi. Hii inazua maswali kuhusu uaminifu wa mashahidi na ushahidi uliotolewa wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo. Kesi hii ya hali ya juu imefuatiliwa kwa karibu na umma na matokeo ya hukumu yatakuwa na athari kubwa katika uadilifu wa mfumo wa uchaguzi. Pia itaweka kielelezo kwa kesi zijazo zinazohusu maafisa wa uchaguzi. Uamuzi wa mwisho wa Jaji Aggrey Muchelule na mahakama hiyo ndio utakaoamua iwapo Kamishna Masit ana hatia au hana hatia. Tunaposubiri uamuzi huo, inabakia kuonekana ni matokeo gani yataathiri uaminifu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mchakato wa uchaguzi nchini.